Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji wa An-Nur TV, na mimi ni Amir Msuya ambaye nakuwakilisha katika chaneli hii ya An-Nur TV na kuwasilishia mambo mazuri ambayo yanaweza kufika kwako, lakini pia tupo katika hafla ambayo ni ya huzuni kwa kupotelewa na mpendwa wetu shehe na mwalimu na mzazi wetu Bwana Tessua, ambaye kwa sisi zote imekuwa ni huzuni kwetu kupata msiba huu. Haikuwa ni rahisi kupokea ujumbe huu, haikuwa rahisi kupokea taarifa hii. Ilikuwa ni nzito sana kiasi kwamba wengi wetu tumepata ghadhabu katika mioyo yetu, lakini pia imekuwa ni ngumu kukubali kwamba ni kweli mwalimu wetu ameondoka ama ni kweli tupo naye. Lakini yote na yote ni kadari za Mwenyezi Mungu. Tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anajua wapi sahihi pa kufanya na kwa muda gani ambao anaweza katenda, na sisi tuliobaki basi tunapewa ni kama funzo kwetu kuchukua kwamba ipo siku nasi tutafika. Mimi nipo katika eneo hili, lakini pia sambamba nipo na baadhi ya watu wengine ambao wamehudhuria ndani ya msiba huu na kuguswa na taarifa hii. Tupo na mmoja ya watu waliokuja kuhudhuria katika msiba huu, naye atajitambulisha kwa majina yake na yeye ni nani na hasa msiba huu umegusa kama ni wa aina gani. Naam, karibu sana ndugu yangu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Said Ramadhani Ngoma.
Pole kwa msiba, kwa yote aliyokufika, na mimi wote ni watu na tutafika na sisi wote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Niambie kwa wewe msiba huu wewe ni nani hasa na umekuta wewe kama nani kwa huyu mpendwa wetu aliyopotea?
Au msiba umenikuta mimi, alifariki ni mzazi wangu na pia ni mwalimu wangu. Mimi ni mwanafunzi wake. Alifundisha Advanced Mathematics, Algebra Islamic. Ya marehemu alikuwa anishauri vitu ambavyo vinanisaidia mpaka sasa katika maisha yangu. Kwa mfano, alikuwa kila muda ananiambia, Saidi, kuwa msafi. Maanake kuwa msafi mbele ya kile ambacho nakifanya, mbele ya wenzangu na upande pia Mwenyezi Mungu.
Naamini kwamba katika safari nzima ya marehemu au mpendwa wetu kuna kitu cha muhimu sana tofauti na kilichotuambia kwamba kilikuwa ni kama nukuu kubwa katika akili yako na mpaka leo basi kinaweza kinakusaidia moja kwa namna moja ama nyingine. Ni kipi unaweza kutujuza?
Marehemu amenifunza kitu kikubwa katika maisha na mpaka sasa kinanisaidia kuishi, jinsi ya kuishi na binadamu wenzangu. Alikuwa anapenda sana kuwa mtu wa haki. Alikuwa ni mtu wa haki. Alikuwa sio mtu wa batili. Hilo hapo limenifundisha mpaka sasa, na mimi nimechukua yale mazuri aliyokuwa nayo marehemu.
Na huyu alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa marehemu wetu ambaye ametupotelea na ameshatangulia mbele za haki na yupo katika barazaki moja hapo ya sehemu ambazo tunaambiwa ni sehemu ambazo mwanzo kabisa za kuulizwa juu ya yale tuliyofanya hapa duniani. Na mimi wapo wengine ambao nitaweza kuwasikiliza, lakini kwa ufupi hawa ni moja baadhi. Ulikuwa na mimi Amir Msuya nilikuwa nikikuhabarishia habari hizi kutoka hapa katika viwanja vya msiba katika TV yetu ya An-Nur TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Somo Abbas. Kwa marehemu mimi ni mwanafunzi wake, alinifundisha Advanced Basic Mathematics. Pia marehemu ni kama mzazi wangu, ikiwemo alikuwa ni mwalimu wangu wa darasa, pia mwanaye ni rafiki yangu sana, hivyo pia naye alinilea kama binti yake. Alinisaidia katika mengi kwa ushauri na mambo mengine mengi ya kuhusu shule akademiki na mambo mengine ya social, namna gani ya kuishi na watu, nifanye vipi ili nifike mbali katika maisha yangu ya kiakademiki na pia ya kawaida. Kwa hiyo marehemu kwangu ni mtu muhimu, ameplay part kubwa sana.
Taarifa za msiba umezipokea vipi mara ya kwanza?
Kwa kweli taarifa za msiba zilinisikitisha. Nilipata mshangao, yani zilinishtua kwanza, nikapata huzuni sana, lakini sikuwa na namna, nilikubali na nikajipa subra na kuomba zaidi kuwa na subra na kumwombea dua.
Jambo gani ambalo hutolisahau kutoka kwa marehemu?
Kwa marehemu sitosahau mambo mengi, ikiwemo alinifundisha kitu kikubwa sana, namna ya kuwa na uamuzi katika mambo yangu, kupangilia namna mambo yangu nifanye vipi, na yani Wakati gani au namna gani, niwe wapi, nikiwa na nani, nifanye nini yani katika mambo yangu. Alinisaidia kujua namna gani ni yani wakati gani kama nipo chini nifanye nini ili nisiweze kukata tamaa, niweze kuvuka hatua nyingine.
Naomba mpe dada na jambo lolote la kuzungumza. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hebu tuambie taarifa za msiba umezipokea namna gani?
Kwa kweli nilivyosikia nilishtuka, kwa kuwa alikuwa kama mlezi wangu na alikuwa mwalimu wangu wa karibu. Kwa hiyo nilijisikia vibaya.
Hebu tuambie kipi ambacho hutokisahau kutoka kwa marehemu kutokana na jinsi ambavyo umeweza kuishi naye.
Vipo vingi tu ambavyo siwezi kusahau, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wangu wa karibu muda wote, alikuwa anatusaidia katika somo alikuwa anatufundisha na anatuelekeza ipasavyo ili kufikia malengo yetu.
Huwa wanasema somo la hesabu ni miongoni mwa masomo magumu na yasiyopendwa. Kupitia kwa Mwalimu Tessua na somo lake la hesabu umejifunza nini?
Nimejifunza hisabati sio ngumu kutokana naye, ila technique na njia gani mwalimu anatumia kuwafundishia wanafunzi ili waweze kuelewa lile somo na kufanya vizuri. Kwa saa Tessua, kwa mimi binafsi na kwa wanafunzi wote kwa ujumla, tulikuwa tunamuelewa tu na amenifanya nimefanya vizuri, yaani nimefaulu vizuri in short, mtihani wangu wa mwisho.
Shukrani na pole sana.